Okay, good people, so baada ya kufanya kama hivyo tumeshalipia mzigo wetu, tunasubiria sasa mzigo ufike. Na kumbuka huu mzigo tumeagiza kwa njia ya mail, hii address ni kwa ajili ya, I mean, kwa njia ya ndege. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 tutakuwa tumepokea huu mzigo. Na vile vile hizi saa ni kwa ajili ya subscribers. Make sure una subscribe, hizi zitakuwa zawadi na zikifika tutazifungua kwa pamoja ili kila mtu aweze kuziona.
Kumekucha, kumekucha.
Hello good people, karibuni tena Tanzanite Digital Agency, na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kununua bidhaa Alibaba kwa kutumia simu. Katika video zilizopita tumekuonyesha namna gani ya kununua bidhaa, lakini ilikuwa ni kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo tumepata feedback kutoka kwa viewers wetu kama wewe, ambapo wanatuambia tutumie simu maana ni rahisi kwa kila mtu. Kwa hiyo make sure unaangalia mwanzo hadi mwisho, maana kuangalia video hii maana yake una simu, hivyo hakuna kisingizio chochote cha wewe kufanya usianze kuchukua action kuanza kufanya biashara yako kwa kununua bidhaa Alibaba. Kitu kipi ambacho nataka tukwambie ni kwamba kwa mtu yote yule ambaye atakuwa amesubscribe na amelike video zetu, tunampatia ofa ya mini router ambayo ni nzuri sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ama mwanafunzi. Mini router hii inaweza connect hadi device 10 kwa wakati mmoja na kila mtu akaanza kupata internet kwa urahisi sana, na inakaa na chaji almost siku nzima kulingana na device ngapi zimekuwa connected. Kwa hiyo hakikisha ume subscribe, ume like video hii na vile vile ume share. So bila kupoteza muda, let's get started. Na mshindi tutamchagua randomly bila upendeleo katika comment section. Okay, so step ya kwanza katika kununua bidhaa Alibaba ni kuanza na kudownload application ya Alibaba yenyewe. Kwenda katika Play Store na utaandika neno Alibaba, okay, kama hivyo nilivyoandika, then kwa sababu mimi nina Alibaba tayari, then mimi nita just update. Kwa hiyo nita update hii application ya Alibaba. So baada ya kuinstall Alibaba au kudownload Alibaba, then tutaenda kuifungua sasa. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa kila mtu. Kwa hiyo unachokiona ndivyo na mimi ninavyokiona. Utaenda kubonyeza hapa register or sign in au get started. Utabonyeza hapa register or sign in, and then utakuja hapa juu, unaweza kuchagua Facebook au Google au continue email. Mimi nitachagua Google, okay, nitabonyeza hapa Google and then itaniletea baadhi ya email zangu account, nitaficha nyingine, then nita login kwa email yangu nyingine ya kawaida. Automatically itajilogin, okay, na Alibaba itakuwa tayari kuanza kwa manunuzi, okay, very very easy. Na baada ya kulogin Alibaba au kusign up na Alibaba, itakuleta katika landing page kama hii ambapo utaona bidhaa tofauti tofauti. Kinachofuata ni labda wewe haujui bei na unaona hapa kuna imeandikwa dollars. Kama haujui kuconvert hii dola na unatamani kuona bei ikiwa katika bei ya nchi yako au tuseme Tanzanian shillings au Kenyan shillings, cha kufanya ni kubonyeza hichi kichwa hapa My Alibaba, okay, na itakuleta katika hii step, okay. Utashuka chini, utashuka chini, utashuka chini, utakuja hapa kwenye setting, utaona bendera ya nchi ambayo utakuwepo, utabonyeza tu hiyo bendera, okay. Then itakuleta hapa, itakwambia ship to Tanzania currency, utachagua to TZS. Kwa hiyo hapa utashuka chini hadi utakapoenda kwenye T ama nchi ambayo una ulipo, okay. So TZS hapa unachagua TZS and okay. And ukirudi huku nyuma, okay, ukirudi kwenye home kwenye Alibaba utakuta hizi bidhaa zitakuwa zimebadilika, zimekuwa katika Tanzanian shillings. Lakini kumbuka, unapobadilisha hii bei haimaanishi kwamba utanunua kwa bei hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba hii ni bei ambayo Alibaba imekukonvertia tu, lakini kuna utofauti kidogo wa bei ambayo utanunua ambayo itakuwa ni dola, maybe inaweza kuzidi shilingi 100 au ikapungua, lakini sio accurate. Kwa hiyo hiyo keep in mind. And hatua ya tatu ambayo tunaenda kujaribu ama kukuonyesha ni kutafuta bidhaa. And kutafuta bidhaa kuko kwa aina mbili, okay? Kuna aina moja ni kwa kuandika jina la bidhaa unayoitafuta. Kwa mfano mimi natafuta smartwatch, okay? Nitaandika smartwatch and utaona smartwatch zimetokea smartwatch tofauti tofauti hapo. Na aina ya pili ni kwa kuupload picha ya bidhaa.
na Alibaba ikakutafutia. Kwa mfano, unaona hapa juu hapa kuna kama kikamera, unaweza ukibonyeza hapo. Let's say haujui jina la kamili la bidhaa unayoitafuta, unabonyeza and then kwa mfano una bidhaa ambayo unatamani ununue na haujui. Kwa mfano hii saa naweza nika just type nikaibonyeza tu search, okay, na itanitafutia saa. Unaona saa tofauti tofauti, nimepiga tu picha na saa zimekuja. Vivyo hivyo unaweza kufanya kwa kuupload. Unaweza kutoa saa kwenye simu yako ukaupload Alibaba na ikakutafutia bidhaa kama unavyoona. Okay guys, so baada ya kukuonyesha namna ya kutafuta bidhaa, sasa ninataka nikuonyeshe namna ya kutafuta bidhaa nzuri kwa ajili ya biashara yako au kwa ajili ya manunuzi yako. Kwa mfano umeshafanya research yako, umesearch bidhaa na umepata kama hii na umeclick. Bidhaa hii inauzwa kwa $1 na chini yake hapa imeandikwa minimum order ni 1. Maana yake ni kwamba unaweza kununua bidhaa hii kwa bei ya $1 kwa pisi moja hiyo hiyo, lakini sometimes unaweza kuona supplier mwingine imeandikwa minimum order 20 pieces, 30 pieces, 100 pieces, na kinachofuata chini yake hapa ni review ya hii bidhaa. Unaona hapa ina order 94, lakini hizi order sio accurate, review 113 na inaonyesha hapa ni 3.5 review. 3.5 rating ni rating mbaya kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kununua bidhaa, na tunategemea kuona hapa kwenye 3.5 imeanza kuandikwa 4.7 au 4.6 na kuendelea, iwe 4.6, 4.7, 4.8, 4.9 au 5.0. Hiyo ndio rating ya mtu yoyote ambaye anataka kuanza kununua bidhaa, na mshauri aanze kwa rate hiyo. 3.5 manake either bidhaa hii ni mbovu au usafirishaji wake ni mbaya au customer service yake ni mbaya. Na unaweza ukaclick hapa na ukaanza kuisoma, ukasoma reviews za hii bidhaa. Okay. Naona 3.5, supplier very reliable, received exactly, okay. Delivery took a month. Kwa hiyo inaonekana huyu jamaa bidhaa yake ni nzuri, sema anachukua muda mrefu kutuma. Battery backup very disappointing. Kwa hiyo kuna wengine wanapenda, wengine hawapendi, so it's complicated, lakini ku stay safe na shauri usinunue kwa mtu ambaye ana pesa, anaweza kanunua na kucheki bidhaa. Kama amependa bei yake ni bei ya chini, anaweza kanunua, lakini kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kununua au ana mtaji mdogo, then usichukue riski ya kununua bidhaa ambayo ina 3.5 au 4.0 na kushuka chini au 4.5 kushuka chini. Inaweza ikawa ni baadhi ya wateja, sio wote, lakini usitake kuwa kwenye riski ya kuwa mmoja wao. So na kitu kingine, baada ya kuangalia bidhaa kama bidhaa, unaweza ukashuka chini, okay, ukaenda kwenye page yake mwenyewe na ukaangalia performance yake. Okay, unaona jina lake inaitwa Shenzhen Frovem Technology. Kwa rating ni 4.2, bado ni mbaya. Time delivery sio mbaya. Response, unaona response time yake ni chini ya masaa 10. Kwa hiyo anaweza akachukua masaa 10 kujibu. So mtu afanye biashara kwa kawaida response time kwa mtu mfanya biashara kufanya naye China maybe masaa 5 au masaa 5 au 4 si mbaya, kwa sababu tunatofautiana muda wa kazi. Okay, so kwenye pita pita zangu nimekutana na supplier huyu hapa. Naona ana review mbili, si nzuri, okay? Si nzuri hata kama ni 5.0, lakini si nzuri, na order 114. Kama unakumbuka supplier ya kwanza ilikuwa ni minimum order ni piece moja kwa $1, huyu ni $1.45 kwa piece moja hiyo hiyo. So kama senti 45 hivi umetofautiana, lakini naona bidhaa ni ile ile. Hebu tu click hapa kwenye reviews tuone wateja wake wanasemaje. Lakini huyu sasa ana review mbili, unavyoona hapa. Review mbili napo ni riski kiukweli, ni riski kununua bidhaa kwa review mbili. Kwa ujumla general store yake ni 4.5 na inavyoonekana huyu supplier ni dropshipper. Lakini sitachukua muda mrefu kwenye kuanza kutafuta suppliers wengine nadhani you get the point, ni kwamba hakikisha unatafuta supplier ambaye yuko dedicated na anaweza kukufanyia bidhaa yako iwe nzuri. Kwa hiyo mimi sitaki kuendelea kutafuta, lakini kwa wewe naomba usinunue bidhaa kwa mtu kama huyu au yule, hata kama na 5.0, lakini kwa review mbili ni si nzuri sana kujaji kwa review mbili, kwa sababu hauwezi jua labda wateja wanaofuata watarate vibaya au vipi. This is what it is.
Kwa hiyo cha kufanya mimi nitaenda kubonyeza tu hapa chat now. Kwa hiyo kuna add to cart au start order. Usi start order. Alibaba uzuri ni kwamba inabidi uchati na supplier kwanza. Yaani kwa step nzuri za kununua mtandaoni kwa masoko hasa kwa bidhaa za wingi, I mean bidhaa za jumla, chat kwanza na supplier, muelezee process nzima ikoje na uanze kununua kwake kwa maelewano. Sio unaingia tu na kununua na kuondoka, itakuwa sio sawa. Okay, kwa hiyo utaenda hapa kwenye chat now. Okay, then itakuleta katika hii page hapa. Kumbuka kama ni mara yako ya kwanza kubonyeza chat now, huu supplier mimi nimesha chat naye, kwa hiyo usishangae kwa nini hizi messages zipo hapa. Kama ni mara yako ya kwanza utabonyeza hii, utasend hii, ngoja ni send, nitabonyeza hapa send. Ukishabonyeza send, okay, zitatokea kama hivi, maana yake itamtaarifu supplier kwamba ongelea hii bidhaa. Kwa hiyo make sure unabonyeza send na hii bidhaa supplier anaiona, maana anakuwa na bidhaa nyingi, lakini usipobonyeza bidhaa atakuuliza tena, itakuwa ni mkanganyiko. Kwa hiyo ni bora ubonyeze send, then itakuja hii bidhaa. And kitu cha kwanza kabla ya kutuma, baada ya kumtumia muulizo kama hivi nilivyoanza nao, hello, do you have this in stock, kwamba hii bidhaa ipo. Kumbuka hawa wanaongea Kiingereza tu na Kichina, kwa hiyo wengine na wengi wao Kichina ni zaidi, Kiingereza inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hakikisha unatumia Kiingereza kirahisi, na kama unajua Kichina is best kutumia Kichina na kununua bidhaa hii. Na hizi message nyingi nyingi obviously kwa mara yako kwanza zitatokea, na hii maana yake ni generated, kwamba hizi ni kama templates zinajituma zenyewe. Kwa hiyo hata usihangaike nazo, nenda subiri mtu akujibu ndo uendelee. Kwa hiyo hapa nikamwambia hello, akajibu hi, yes we have stock, maana yake bidhaa nayo. How many would you need? Nikamwambia 20 pieces. How much? Tell me total to ship area please. Kwa hiyo nikamwambia niambie jumla kutuma mapema. Where to send the product? Very good question. Okay. So hata kama asingeniuliza tunatuma wapi bidhaa, mwisho wa siku mimi ndo ningemuelezea sasa jinsi ya mimi nitapata bidhaa zangu. Kwa nchi kama Tanzania, infrastructure yetu ya kuship mizigo, yani kununua kwa posta ni kidogo iko complicated tuseme. Kwa hiyo watu wengi tunatumia maagent walioko China au makampuni yaliyoko China. Tafadhali angalia video hii, nitaacha video kila kitu nimeelezea kila kitu kuhusiana na makampuni ya kununua bidhaa China. Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimemtumia hii address, China office address. Kwa hiyo wewe inaweza kuwa ni mtu au ni kampuni. Kwa hiyo nimemtumia huyu Mchina address, okay. Huyu supplier au huyu muuzaji amtumie yeye mzigo, then yeye ndio atatafuta njia ya kumtumia mzigo kuja Tanzania. Na kuhusiana na bei za mizigo, kujua njia ya meli au ndege, please naomba uangalie video ambayo ninaacha kwenye link, itakuwa ni comment ya kwanza. Hakikisha una click unaangalia kabla hujauliza swali kwenye comment section. Kwa hiyo aishajua hii address ni wapi na akajua kabisa, akakadiria na shipping fee ameniambia. Kwa hiyo bidhaa moja ni 1.45 times 20 plus shipping fee $3. Kwa hiyo jumla total USD 32. Can I make an order for you? Okay, mimi nikamuuliza how much weight for the total package? Good question, na wewe lazima umuulize supplier wako. Mimi hii address ya huyu mtu wa China au hii kampuni ya China ni kwa ajili ya kuship kwa njia ya ndege, na ndege wanachaji kwa kilograms. Kwa hiyo ni vyema ujue kilograms za mzigo wako kabla haujafika. Okay? Very very important. Hakikisha unajua uzito wa mzigo wako, na mzito huo utaujua kwa kupitia supplier wako. Kwa hiyo supplier akaniambia 2 kg. Endapo ingekuwa ni mzigo wa meli, ningemwambia please tell me the total CBM of the package, cubic meters of the package, ili niweze kupiga mahesabu yangu, au nikamtumia yule mtu anayenitumia, nikamwambia CBE mzigo wangu supplier ameniambia CBM 5, je, nitalipia shilingi ngapi? Atakwambia sasa mimi supplier ameniambia 2 kilograms, kwa hiyo 2 kilograms nitajua nitadaiwa shilingi ngapi. Kama kawaida nimeacha link kwenye video, kwenye comment section, hakikisha unaangalia ili uweze kuelewa nini jinsi ya kucalculate hizi shipping fee. Okay, so baada ya hapo tukaendelea na supplier wetu. Can I make order for you? Fresh in. Where can you ship? When can you ship and deliver? Swali la tatu muhimu, hakikisha unamuuliza lini utaship bidhaa yangu na lini itamfikia mtu wangu. Okay, anakuambia tomorrow. Sasa deliver tomorrow. Nataka niwe very very sure kwa sababu Maybe umepewa ratiba ya meli, okay, au ndege. Kwa hiyo inabidi uhakikishe mzigo wako unafika kwa wakati. Kwa hiyo inabidi umpressure huu supplier yako aweze kutuma mapema. Kwa hiyo hii ndiyo order ambayo amenitumia sasa, okay? Payment, order payment. So order payment ni kama hivi unavyoiona, tunaweza kuilipia sasa na supplier akaituma. So hii ilikuwa ni order ya jana na video inachukua leo, kwa hiyo mimi ndio nimechelewa. So nitabonyeza hii order, okay? Okay, so itaniletea hapa randomly kulipia. Okay, so kama ni mara yako ya kwanza kuweka order au kununua bidhaa Alibaba, obvious hautakutana na hii Mastercard hapa. Cha kufanya utabonyeza hapa maybe credit card, okay, credit card, and then itakuletea continue. Ukishabonyeza continue itakuletea option ya kuweka namba yako ya kadi, okay, namba yako ya kadi ili uweze kulipia. Make sure kadi yako inaweza kufanya malipo ya mtandaoni, na isipolipa na kama kuna hela, please cheki tawi la karibu la benki yako na watakusaidia na utafanya malipo mapema. Okay, very very easy. Na hii ndo order page yetu, okay, order details. Okay, so kuna make payment, request modification, cancel order. Tunachofuata hapa hatuna cha ziada, ni ku make payment. Nabonyeza make payment, tarudi ile pale kwa sababu kadi yangu iko tayari kwenye hii account. Cha kufanya mimi ni ku pay now, hakuna muda wa kupoteza. Na unaona hapa jumla ni dola 32 la transaction fee ni cent 96, 0.96. Okay, so na malipo ni kwa USD. Tabonyeza hapa pay now. Kwa utasubiria. So your payment of 32.96 has been successfully processed. Tumeshalipa bidhaa yetu na view order details. So unavyoona hapa kuna request modification, labda una kitu unataka kukiongezea ama unataka kupunguza, unaweza ku request modification au apply for refund or reorder. So tumeshailipia hii order na supplier yupo online kwa sasa hivi, haina shida, atakuta tumeshalipia, na mimi ndo nimefanya makosa kwa sababu nimechelewa. Kitu kingine cha muhimu ni shipping mark. Make sure ukishalipia unahakikisha shipping mark iwe kwenye message ya mwisho mwisho ili aweze asisahau. Shipping mark ni kwamba let's say yule mtu wako wa China au kampuni ya China, yule mtu wa China, okay, anapopokea mizigo tofauti tofauti ya wateja wake au watu ambao wanaagiza mizigo Alibaba inampitia yeye, kwa sababu hii ni kampuni, mizigo inapowafikia wana make sure wanapokea mizigo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mzigo wako hautakuwa na namba yako ya simu, itakuwa ngumu kwa wao kukutumia huo mzigo kuja Tanzania. Make sure shipping mark Mchina anaandika ile nini, ile box ya mzigo wako. Kwa hiyo hapa utamwandikia hapa Mchina shipping mark. Okay, unaona hapo nimeandika shipping mark, name, Chacha, namba ya simu hiyo, item smart bracelet, address Tanzania. Kwa hiyo nitabonyeza hapa send. Okay. Kwa hiyo hii information supplier ataiprint na kuibandika kwenye box lako ili ikifika tu pale supplier wako, I mean yule shipment agent wako aweze kujua namna ya kukufikishia huu mzigo wako ukiwa salama na kukuletea, au kama utaufuata whatsoever. So that's it. Kisha baadaye unarudi kucheck kama supplier amekujibu, lakini atakujibu tu na hawezi kutapeliwa. Very very easy. Na hii ndio step ambazo inabidi uchukue ili uweze kununua bidhaa Alibaba. Okay, good people, so baada ya kufanya kama hivyo tumeshalipia mzigo wetu, tunasubiria sasa mzigo ufike. Na kumbuka huu mzigo tumeagiza kwa njia ya mail, hii address ni kwa ajili ya, I mean, kwa njia ya ndege. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 tutakuwa tumepokea huu mzigo, na vile vile hizi saa ni kwa ajili ya subscribers. Make sure una subscribe, hizi zitakuwa zawadi na zikifika tutazifungua kwa pamoja ili kila mtu aweze kuziona. Kwa hiyo ili uweze kuwa updated, make sure una comment na una subscribe na una share ili uweze kuwa notified muda wote ambao tuna upload video zetu. Na usisahau kwa leo ama kwa video hii tuna hii router kwa sababu ambayo ipo nilikuwa naitumia lakini siitumii sasa. Na kwa ajili ya subscribers, make sure una comment, una subscribe na una share na una like video hii ili iweze kushinda router hii. Ni free, yani hakuna no catch here. Ni mtu yote anaweza akapata, na nitachagua mtu yote randomly na atajishindia router hii. Kwa hiyo make sure guys you subscribe. Thank you for watching and until next time, love you guys.